Hello guys, mambo. Leo nataka kushare na nyinyi kuhusu hii nguo. Hii ni nguo yetu ya kusalia, tunaitumianga kwa kusali. Hii nguo yani, unaona venye inatoshana, tunaweza tukavaa watu watatu. Na hata kama wewe si Muislamu unaweza kuja kuwa huku Gulf na labda uone Waiguru wako wamekupatia hii nguo. Hii nguo hata kama wewe si Muislamu usidharau. Hii nguo ni ya maana sana na inaweza kukusaidia mahali kama utaona hii video ile kitu nataka kuonyesha. Kwa hivyo endeleeni kuwa na mimi, tuzidi kujifunza mambo mbalimbali, na msisahau kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo. Haya guys, hii nguo mimi waga sipendi wakati navaa nguo, sipendi mtu yoyote akiniona, na mnajua hizi room tunashareanga, sometimes tunaweza share hata watu wanne ama kukuja hata wageni, na unajua wengine wetu si mnaelewa. Ehe. So kama we upendi kunini, kama we upendi kuonekana uchi wako wakati unavaa nguo, hii nguo itakusaidia sana. Sasa assume sina nguo, sawa? Assume sina nguo. Sasa wacha nikuonyeshe venye ninafanya. Sasa uassume mimi sasa sina nguo. Hivi ndio mimi hufanya. Sasa sina nguo, nimetoka kwa bafu hivyo. Unaona mikono yake? Unaona venye inatoshana? Sasa mimi hufanya hivi. Si unaona hivyo? Alafu ni kubwa. Na nachukua mkono hivi. Hii ni mafuta. Guys, hii ndio ile mafuta mimi hutumia. Hii mimi natumianga hii na Vaseline. Hizo tu ndio mimi mafuta zenye mimi hutumia Gulf. Sasa si ndio hii mafuta yangu. Nachukua mafuta yangu naiweka kando. Tuseme mkono iko na mafuta, najipaka mwili yote. Hivi tu kama niko ndani ya hii nguo, najipaka kila mahali. Sawa. Navaa nguo zangu. Si unaona mikono yangu iko. Nachukua nguo yangu kama ni navaa kila kitu. Then sasa wacha nionyeshe venye navaanga nguo. Hii ni nguo sawa. Hii ni nguo sawa na nataka kuivaa sasa. So muassume sina nguo. Muassume sina nguo. Sasa hii ndio nguo. Nitaichukua niingize huku ndani. Nitaingiza huku ndani. Kwa hizi rooms tunapatananga, yani hii kazi tunapatananga na watu tofauti tofauti wenye tunashare nao ama wenye tunafanya nao kazi. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukapata mtu mkakosa kuelewana na mnafanya kazi pamoja, na wakati mwingine ukapata mtu mwenye mnaelewana. It doesn't matter ni Mkenya mwenzako ama ni mtu kutoka nchi gani. Hizi vitu zo hufanyika. Si navaa nguo sasa. Hii ni nguo yangu na ninavaa. Na wakati mwingine unapata kama mimi mwenye sahii tunashare na yeye kidogo, yani kuna vitu yeye hufanya tofauti, cause huku pia kuna kuanga na sheria zenyu za kazi zenye pia mnapatiwa ndio muweze kuishi vizuri. So unapata saa zingine mtu anaweza kosa kufuata sheria, ama pia mimi naweza kosa kufuata hizo sheria na upate kumbe namuumiza yeye, ama yeye asipofuata hizo sheria za kushare room ananiumiza mimi. Kwa hivyo hizi vitu ziko, na pia hii kazi ukipata bosi mzuri unasema alhamdulillah, na pia ukipata workmate mzuri unasema alhamdulillah. Na sana sana ukipata workmate mzuri hii kazi inakuanga rahisi sana. Juu unapata sisi tunaenda kuchochea vitu za uongo, tunaenda kuchocheana kwa boss. Kwa mfano tuseme unashare na hao watu wa nchi zingine tunawaitanga wazungu mwitu. Unajua kazi yao na yetu iko tofauti. Sisi watu weusi kazi yetu inakuanga tu safi safi.
So wakati mwingine anaweza ona umefanya kazi, unafanya kitu nzuri kumshinda. Sasa hapo ndio wivu unaanzanga kuingililia, ama akiona wewe unapendwa na boss kumuliko yeye. So huku unaweza kuwa hata boss wako hana shida, lakini shida ni mwenye mnashare naye room. So huku inatakanga tu maombi na kuomba Mungu. Na kuomba Mungu. So guys, mnaona already nimeshavaa. Kuna mahali mmeona uchi wangu? Mjaona. Kwa hivi hii nguo unaweza ukaitumia hivyo. Mimi naitumianga hivi juu mimi sipendi kuonekana mwili wangu wakati ninavaa nguo. Si mnaona? Nimevaa. Hivyo ndio mimi natumianga hii nguo kuvaa. Navaanga hii nguo hivyo juu mimi napendanga kujipaka mafuta mwili mzima na siwezangi kuvalia nguo kwa bafu. Hiyo ni kitu sijawahi kwa choo. Siwezi, yani siwezi. Na cause nishazoea kutoka kwa bafu na kuja najipaka mafuta pole pole hivyo. So inabidingi nikuwe na nguo kama yangu kama hii. Hii. Na bado ndio mimi natumianga kusali, labda niko kwa room, ka emergency nimeitwa chini, ni time yangu ya kulala lakini kuna kitu labda nimeitwa chini, labda ndio uchukue hii ama niletee hii, utachukua hii haraka haraka uvae na uteremke. Na pia sisi Waislamu ndio hivyo sasa, stara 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 lazima ikuwe kila mahali, either uko job ama uko wapi hivyo. So ndio hivyo guys, sijui kama mmelearn kitu. Hivyo ndio mimi hufanya. Hii nguo ni ya maana sana. Kwa hivyo ukipatiwa hii nguo usiwahi tupa, iweke tu, inaweza ikakusaidia. Na ni nzuri, ni nzuri sana juu ni nguo kubwa. Sasa hapa tunaweza tukavaa watu wangapi? Na ujue mimi venye mimi ni mnono, unaona? Tunaweza tukavaa watu wengi. Ile kitu iko ukivaa juu ni oversize, so unaona? Uchunge sana isikuangushe, juu huku chini pia ni refu. So sijui kama mmelearn kitu. Karibuni sana. Naitwa Zamzam Rehema ama Dr. Kalungulungu. Karibuni tuendelee kujifunza vitu mbalimbali mbali, na msisahau kusubscribe na kucomment ndio tuone kama tutagrow, si ndio? Tutagrow. Guys, kuna joto. Mnaona jua? Hiyo ni jua inanimulika kutoka kwa mlango, inanimulikanga kutoka kwa kitanda. Hiyo ni jua. Eh? Na sasa hivi mnajua ni saa ngapi? Ni 6. Na jua ndio hiyo mpaka iko kwa floor. Sasa inanichoma kutoka kwa floor, mnaona? Huku jua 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 jua, utazoea joto utazoea, unaona? Nimesima tu AC dakika moja ndio niweze kupata sauti na joto venye ibe nasikia joto. Alafu najua nimevaa sasa manguo mob huku ndani, so joto ndio hiyo. Sawa basi, karibuni. Acha tuende job sasa, tuende tukachape kazi, tukachape kazi, tukachape kazi. Ndio nguo yangu. Thank you.